Hii ni K News habari.
Dar es Salaam kila mambo yameanza kuwa ya hovyo tu kila mahali. Jana nimekuwa kwenye masoko huko, mtu anajimilikisha soko, hataki pesa iende hata serikalini. Unamwambia hiki wanataka kuchoma gari la watumishi wangu, wanawazuia watumishi wangu kufanya kazi. Yaani kama hapa nije mtu aseme nataka kuchoma gari la mkuu wa mkoa, alafu nikuache, inawezekana? Mmepata mkuu wa mkoa ambaye huwa nimenyooka namna hii vizuri. Na ninyi wananchi, kama kuna jambo lolote lile mnakuja kuliona ambalo linakwenda mrama, msisubiri mpaka mkuu wa mkoa afike, ni kuyaripoti mapema. Lakini kwenye baadhi ya maeneo, ndio maana nilimnyoshia mkono mwenyekiti, kwenye baadhi ya maeneo mengi hao wenye viti ndio wamekuwa wakitupeleka mkenge kwenye maeneo mengi sana. Mwenyekiti, kuna eneo nimekwenda mimi, nafikiri umeona kuna maeneo yanauzwa zaidi ya mara tatu. Lakini vile vile tena kwenye ofisi ya kamishna msaidizi unakuta pia kuna eneo lina hati, lakini tena limefyatuliwa nini hati. Na hata wale watu wa makazi ambao pia mmepima na nyinyi mkaangalie, bwana sheria ambaye tulikuwa tunajibizana hapa, mkaangalie vizuri, maana hizi sheria wote tumefundisha na maprofesa hao hao, mkaangalie vizuri kabla tujaanza kugeuzana vizuri wenyewe, kwamba tunapokuja mahali popote penye contradiction za statements, hebu jiangalieni vizuri sana zinahusu nini. Huku tunauza kama madalali, huku tumenunua milioni 800. Tunategemea kutoka kwenye sheria tuondoe hizi paradoxes, tuondoe haya mambo ambayo yatatusumbua watu wengine ambao sio wanasheria, tupate statements zilizonyoka. Na lakini mwisho wa siku ni kwamba kitu kinachozungumza kama ni mahakamani au ni kitu gani, ni nyaraka, ni nyaraka. Sasa Mheshimiwa Rais Samia hataki mambo haya. Uhalali wa milioni 800 iliyolipwa na makazi kumlipa Julius. Mbili, chunguzeni kodi ya serikali ililipwa shingapi na wapi. Na tatu, tumieni hadidu za rejea za ripoti ya awali ambayo ipo tayari kuzichunguza zaidi nyaraka. Na mambo mengine sasa mtuletee hizo taarifa mapema, na yoyote atakayekataa kutoa ushirikiano mnipe taarifa immediately. Yoyote yule, tumieni mamlaka zenu zote. Na katika timu hiyo ikiwezekana pia tuombe mtu pia kutoka ardhi tena, lakini inithibitishie hii detail vizuri. Na kuanzia sasa ni marufuku kamishna kutoa hati tena hapa. Hakuna hati yoyote hata moja kutoka hapa zaidi ya hizo ambazo zimetoka na ambazo tutakuja kujiridhisha mwishoni kufutwa au kubaki. Kwa hiyo hakuna hati kutoka tena hapa, na kama ambavyo zilikwisha zuiliwa zisitoke. Lakini vile vile kuna eneo lile jingine lile kule la ekari kama 100 plus, na zenyewe imeonekana nazo mtapeleleza, inaonekana nazo kuna mtu amechora mchoro ambaye ni tofauti na hao wanaotajwa, na amekwisha peleka mahali huo mchoro wa viwanja. Nalo hilo mpeleleze, muone kwenye ofisi ya mkurugenzi kama tayari kuna huo mchoro umefika au la. Lakini ndugu zangu wana Kigamboni, mwaka huu na miaka michache inayokuja tutakomesha kabisa biashara za utapeli wa ardhi. Na hii naomba niwathibitishie, wamejiinua baadhi ya watu kusumbua watu, lakini zaidi katika kila mahali kumekuwa kuna udanganyifu wa kutosha. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia ni kuhakikisha kwamba wananchi wanatulia katika maeneo yao bila kuletewa vurugu za aina yoyote. Na nimshukuru sana mkuu wa wilaya ya Kigamboni Mheshimiwa Halima kwa sababu tayari amekushafungua mpaka kliniki ya kusikiliza migogoro ya ardhi.
Na niwaombe au kuwataka kwa wilaya pia wengine wafanye hivyo hivyo kwa kusaidiana pia na vyombo. Kumekuwa pia kuna michezo ya wakati fulani mwenye haki anakosa haki, au wakati fulani asiye na haki analazimisha haki iwe yake. Sasa tujue kabisa kwamba hatupaswi kuwa waongo waongo. Nimpongeze sana pia kamishna, amedhibiti mifumo yake pale ardhi. Hiyo tabia ya kufyatua fyatua hiyo sasa inakwenda kuisha, na hili sikishikilia hivyo hivyo, kwa sababu wananchi watalia. Wewe fikiria, unanua ardhi yako leo, lakini kesho mtu anakuja anakuambia na hati, utajisikiaje? Na nyie mnazungumza hizi hela chache, kuna watu wamedhulumiwa hela kubwa, kuna watu wamedhulumiwa hela kubwa zaidi, na tumeona haya maeneo mengi ni ya wazi. Ni vizuri pengine pia halmashauri ya Kigamboni, mkurugenzi huko hapa, kuanza kufanya uhakiki wa kina kuhusu wamiliki wa maeneo haya, ili mwanze kuzipata hizo contradiction mapema. Na kamishna Mchoro, ukifika wowote unafika mezani, kabla ya kufanya kitu chochote, timu yako iingie field. Mtakachobainisha vyombo hivi hapa, wote ni kusukuma wapi kwenye vyombo, alafu watakwenda kuhukumiwa kwa mujibu wa sheria na kupelekwa mahakamani. Na hapa hizi kesi ninavyoona hapa, kwanza kuna uhujumu uchumi kabisa hapa, lakini pili kuna kuforge nyaraka kama ambavyo wengine wamesema, kwa sababu inaweza kufika kipindi mkurugenzi hata wa makazi akasema hiyo barua sikuandika mimi. Je, aliandika nani? Kwa hiyo kuna haja mnapowafanyia mahojiano, picha, sauti zao, fingerprints zao zinawekwa pale, ili kesho wasije wakafanyaje, wakawageuka. Si kama nimeeleweka hapo kidogo? Kwa hayo ndio mambo ya msingi na ambayo leo nayaagiza. Je, tupeane muda gani nyinyi vyombo? Tupeane muda gani? Nataka kurudi hapa kuhitimisha viwanja vyote viuzwe vyote. Tupeane muda gani?
Mwezi mmoja mwisho.
Kama mwezi mmoja. Mimi sikiingilii chombo, lakini nataka mfanye kazi chap chap. Sawa sawa, eh? Na mkurugenzi uwezesha kidogo vyombo kama mahali itafika wanakwama vitu vidogo vidogo vya magari na kila kitu, wewe usiingilie chombo. Tunasema ni facilitation. Si mnaelewa mpaka hapo? Ili chombo kifanyaje? Kisifeli. Kiache kiendelee na kazi. Kama ni gari, wacha waendelee na kazi yao. Na mtu yoyote atakayekataa kutoa ushirikiano, mnirudie mimi asubuhi na mapema, ili tunyoshe nchi, tunyoshe mkoa. Tukinyosha namna hii kama lula, watu wote watakuwa vizuri. Kwa hiyo kina madiwani, simamieni haki. Na pale mnapodhani kwamba swala hilo mnaliona linakwenda mrama, toeni ripoti mapema, kama ambavyo amezungumza kamishna hapa msaidizi, kwamba msisubiri. Maana tangu mwaka 2010 na ngapi jamani? 2015. Leo ni mwaka 2000 na maana tunazungumzia miaka mingapi? 8 karibu. Sasa kama ni miaka 8 mpaka mkuu wa mkoa mwenyewe ndio aunde tume, na nyie mpo mnajua. Mbona mimi napokea simu nyingi sana, mzee mkuu wa mkoa, kuna mama moja hapa kwa kweli anaonewa sana, naomba msikilize. Anayepiga simu ni mtu mwingine na mama anayeonewa ni mtu mwingine, na anawaambia aje ofisini. Akija ofisini nagundua kabisa kweli anafanyaje, anaonewa, na mshukuru mtoa taarifa. Kwa hiyo tupeane tena mwezi mmoja, ni sawa?
Sawa.
Ni sawa. Na wewe andaa timu yako, na baada ya kuja kumaliza mgogoro huu, watu wa halmashauri najua saa hizi mko kwenye mkataba fulani wa mauziano ya viwanja. Kwa baada ya kuja kumaliza mgogoro huu, nitakukabidhi ili eneo wewe kamishna. Na wewe ndio utakuja kusimamia sasa taratibu zote za upimaji, za uuzaji na vitu vingine vyote. Halmashauri mpaka mmalize kwanza ule mkataba wenu. Ni ukabidhi wewe, maana yake serikali itapata kwa uwazi, mtu mwingine naye atapata, serikali siku za vijiji zitapata, vitongoji zitapata, na mtu mwingine atapata, na tutapata pia maeneo mengine ya taasisi kama shule, vituo vya polisi, vituo vya afya. Kwa sababu mabishano yakizidi sana na nyang'anya lote inakuwa na serikali. Kabisa. Lote linakuwa ni mali ya yote, nagawa yote yote. Hapa nagawa ni shule, magereza. Kwa hiyo hapa hapa anatoka, unatoka hapa kubishana mimi, gereza hilo hapa. Unatoka hapa mahakama inakuwa hapa. Pamoja tu tunakuwepo. Si ndio mheshimiwa mstahiki? Wewe unahitaji maeneo ya shule.
Tunahitaji maeneo ya polisi Tena sana.
Tena sana.
Leo hii Dar es Salaam tunahangaika kabisa maeneo, nyinyi mmeona Kigamboni yapo ya kutosha, na lazima tuite watu waje
Wa polisi wameomba wajenge
kabisa, lakini lazima tuhakikishe kwamba tumuonei. Na nyinyi ripoti yenu hii tunaiheshimu sana hii ripoti, na ndio tutaitumia kama base ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri.
Katika ardhi ambayo inasimamiwa na kijiji, serikali ya kijiji huwa inamthibitisha ni nani anamiliki hiyo ardhi. Katika mabishano yote hapa, mwisho wa siku tutakachokuja kurejea ni nyaraka ambazo kijiji kilikupa wewe ardhi. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ambavyo umesikiliza timu ambayo iliunda, wanasema hawajapata nyaraka zozote kutoka kwa upande wa mlalamikiwa, na yeye anakiri kwamba ardhi yake ilikuwa ni ekari ngapi? 50. Kwa hiyo chukulia kwamba anaeleza mwenyekiti wa kijiji na hao wote ni sahihi, yaani nataka kuassume namna hiyo kwamba kinachoelezwa ni sahihi, lakini huyo huyo ambaye anatetewa anasema alimiliki ekari 50
kwa barua walioandika wao.
Alitamka kwenye kikao, kilikuwa ni kikao cha
Mliona vyeti vya kupewa
ambacho amepewa eka 50. Kwa hiyo chukua katika mambo yote kwamba huyu ambaye yuko Tabora alipewa kihalali, lakini ni ekari ngapi? 50. Lakini ekari zilizopimwa hapa na kuuza viwanja ni ekari 150. Hizi ekari zingine zilizoongezeka 150 alizitoa wapi, wakati yeye mwenyewe anakiri kwamba nilimiliki ekari 50? Kwa hiyo hapa kuna udanganyifu, fraud. Hilo la kwanza. Hoja ya pili, hili eneo limepita katika michakato mbalimbali ya kesi. Serikali ya kijiji ilikuwa inajua na wananchi wanajua, na katika kesi hizo Bwana Isa alikuwa anashinda na wao wako hapa. Kama ungekuwa na malalamiko baada ya Mr. Isa kushinda katika baraza la kata, ilitakiwa wakate rufaa kwenda kwenye baraza la ardhi na nyumba la wilaya. Haiwezekani ukasema ardhi yangu kesi haiko mbali kule mkoani, iko hapa pa kijijini kwenye baraza la kata. Baraza la kata linaundwa na wanakijiji hawa hawa, kwa maana ngazi ya kijiji na ngazi ya kata kupitia ODC ni chombo chao na kimetambuliwa kwa mujibu wa sheria ya mabaraza ya kata. Sio naeleweka tunachozungumza? Sasa napata ugumu kwamba hizi kesi zilikuwa zinaenda, wananchi wanajua kabisa kwamba hapa nahukumiana huyu na huyu, alafu wao wamekaa kimya. Hiyo ndio changamoto ambayo mimi napata shida, lakini ifahamike pia kwamba katika hizi kesi zote ambazo zimeendeshwa hapa hapa kijijini kupitia baraza la kata, hakuna mtu ambaye ameshawahi kukata rufaa. Hizo ndio changamoto ambazo ziko hapa, na kwa mantiki hiyo najiridhisha kwamba hii kamati kusema kwamba kuna udanganyifu ni kweli. Naenda hoja ya pili, hoja ya tatu. Hoja ya tatu, kampuni hii ya makazi, wakati nahojiwa na kamati ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, walikiri kwa barua iliyosainiwa na mkurugenzi wa kampuni, na barua hiyo nimeiona Mheshimiwa Rais, imesainiwa yote, every page, na mkurugenzi wa kampuni. Mkurugenzi wa kampuni anasema yeye hajawahi kununua eneo hapa, ila yeye aliingia kama dalali wa kuuza hivi viwanja kutoka kwa bwana anayelalamikiwa na nani? Na Isa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilienda mbali baada ya kuingia kwenye mfumo wa ILMIS, ilionekana viwanja 150 vimeshamilikishwa na vina hatimiliki katika eneo hili. Katika hivyo viwanja 150 vyote vilivyomilikishwa, Makazi Consult alikuwa anasaini kuuza kwa mwananchi mmoja mmoja, sio huyo Mr. nani sio Mr. Julius. Mr. Julius anaonekana kwenye mkataba wa kumuuzia Makazi milioni 800 ili eneo. Kwa hiyo bwana Julius hatumuoni kwenye kumuuzia mwananchi mkataba mmoja mmoja, tunamuona Makazi Consult. Sasa tunamuona Makazi anauza ardhi. Hapo hapo Makazi kwa maandishi anakiri kwamba Yeye hamiliki ardhi, yeye ni dalali wa kumuuzia ardhi nani? Maganga. Kwa hiyo hapo kuna udanganyifu. Hii ndio hoja iliyoko hapa, na hoja hii, hoja ya udanganyifu, Mheshimiwa RC, isingeweza kuhitimishwa na timu au isingeweza kuhitimishwa na Wizara ya Ardhi. Wizara ya Ardhi tunadili na taratibu zote zinazohusiana na ardhi, upangaji, upimaji, umilikishaji. Lakini inapokuja kwenye udanganyifu, hilo ni swala la vyombo vyako Mheshimiwa RC. Kwa hiyo hapa Mheshimiwa RC, mimi nimeridhika kwamba kuna udanganyifu kama kamishna wa ardhi mkoa wa Dar es Salaam. Udanganyifu uko wazi, ambao kila mtu hapo ukimwambia anyoshe mkono kwamba hakuna udanganyifu, hakuna atakayenyosha hata kwa hizi facts ambazo nimezikuta. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa RC.
Hii ni K News habari.